Muda wa saa 2 dakika 32 na sekunde 43, ukipenda 43, kunyakulia Kenya dhahabu yake ya kwanza kabisa katika makala ya 17 ya mashindano ya riadha ulimwenguni ambayo yameingia siku yake ya nne hii leo kule Doha, Qatar. Si mwingine isipokuwa ni mzawa wa miaka 25 kutoka kule Bonde la Ufa, Ruth Chepngetich, ambaye alinyakulia Kenya dhahabu yake ya kwanza kabisa akifanya mambo yake kwa sasa. Anaingia haraka upesi kwa mikiki mikiki ya NTV jioni, ikiwa leo hii ni dhahabu ya Doha. Nimebahatika kumpata ambaye ni mtemaji madini ya kiukweli, madini ya dhahabu, ikija ni masuala ya riadha, John Vaslin, karibu sana.
Asante sana.
Tuingie moja kwa moja, tuanze na leo usiku. Leo usiku kuna fainali ya mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji upande wa kinadada. Kiujumla unaonaje leo usiku? Beatrice yuko pale, Chespol, Kiyeng, unaonaje?
Leo kusema kweli dhahabu tunayo.
Tayari.
Dhahabu hiyo tayari, silver pia tunayo. Na bronze, shaba ndio kuna tashwishi kidogo kwa sababu ya Celliphine.
Shaba kidogo ndo tashwishi.
Celliphine kusema kweli hajakimbia vile alivyokimbia mwaka jana, hayuko pale top level, na kwa hivyo kuna tashwishi, ndio maana hapo kutakuwa na shida, lakini dhahabu tunayo, ya pili tunayo, tutapata leo dhahabu ya pili na silver tuko nayo, so kwa jumla tuna guaranteed, yani ni dhahabu mbili tunazo, gold na silver.
Tayari. Ukiangalia Hyvin Kiyeng yuko katika ubora wake, umesema Chespol kidogo kuna tashwishi kwake. Mshikilizi wa rekodi ya ulimwengu Chepkoech, unaonaje?
Beatrice yuko sawa, mwili uko sawa, response yake ako sawa, performance yake mwaka last year, this year imekuwa top notch, na hakuna saizi mtu ataweza kumpiga yeye, hakuna liwe liwalo. Ukija kwa Hyvin, Hyvin experience, Commonwealth Games winner last year, mwaka uliopita pia alichukua silver na experience yake ni ya juu sana. Kwa hivyo tuko na vichwa viwili pale, experience ipo, ndio maana pia ujue Chepkoech akileta mazaha ama matani atakipokea cha mtema kuni.
Kwa hiyo hapa tayari umeshaandika kwamba dhahabu na fedha, labda ikatae tu shaba.
Na fedha. Shaba hapo itakataa kwa sababu pia kuna msichana mdogo hivi 20 years hapo atoka Ukambani, lakini akimbilia Bahrain kwa sasa, yaitwa Winfred Yavi. Huyu msichana kwa kweli ni 20 years, very young, alianza kukimbia moto wa kuotea mbali, alianza kukimbia akiwa competitively international high level running at 18 years.
Moto wa kuotea mbali,
So unaweza pata yule ukomavu anao na stretching yake na vile pia ana attack na kutackle the hurdles ni vizuri sana. Chespol kidogo kuna tashwishi kwa sababu anavyo attack hurdle, mimi kwangu yanipa hofu kwa sababu kule kuruka ndani ya maji, kwa sababu yeye aruka ingia ndani ya maji, so picking again hawa kunyamua tena hawa shida kidogo, but kupata Chepkoech miguu zake ndefu, so akiruka ruka karibu kule ukingoni kule mwisho.
kule kuruka kiingia ndani ya maji, kujikwamua tena kidogo, na anaendelea kwenda.
Hyvin same, Hyvin pia ni mfupi lakini akiruka kwa ajili ya experience na ashakimbia kwa muda, amekimbia kwa wakati mrefu, anaelewa ni wapi anakanyaga. So kwangu kwa watu wawili tuko sawa kabisa, lakini shaba hapo ndio kuna shida juu kuna wengine pia wajua, defending champion Emma Coburn yuko pale pia yang'ang'ania, kuna msichana pia Mganda pale Peruth pia ako pale yang'ang'ania pale, so mbio za leo zitakuwa ni mbio kali sana.
Nataka tuangalie fainali ya mbio za mita 5000 upande wa wanaume. Juzi ukiwa hapo ulisema hilo umemwachia Mwenyezi Mungu aitangulie. Manake hapa tuna Nicholas Kimeli, kuna Krop mwenyewe Jacob. Kiujumla hapo unaonaje? Bado ni Mungu?
Hapa kusema kweli kwangu mimi hatupo, kwa sababu Kimeli kwanza ameenda na bahati nasibu. Kwenda kwake kule ni ile alipata kiu ndogo ile waena. Krop pale alionyesha umaarifu wake, lakini ukiangalia kwa ujumla hii mbio iko na, naweza tumia lugha ya kimombo, who is who kwa 5000 mita, kwa sababu iko na jamaa mmoja hapa mbaya sana, Mkenya lakini saizi ni Mwamerika, ni jeshi, yaitwa Paul Chelimo. Paul Chelimo amekuwa hapa nchini kwa mwezi mmoja akipiga zoezi kujiandaa kwa haya mazoezi, kwa sababu alijua hapa ndio groundwork, hapa ndio kila kitu, hapa ndio dhahabu za toka. So yeye na timu yake nzima karibu ya watu 20 walikuwa pale Iten, walikita kambi, wamepiga zoezi ya kutosha. Alafu hapa kuna jamaa aitwa Barega. Barega si mchache mno, huyo amechapa hapa nyumbani, amechapa kule nje. So kuna shida pale. Kuna jamaa aitwa Yomif Kejelcha pia, huyo tena ni ngome tena ya kutishia mbali. Na isitoshe tena bado kuna watu hapa. So kwangu mimi one crop experience haimo ile kubwa kabisa ya kiwango, kwa sababu ukiangalia ile mbio alikimbia na Barega pia unaona ikibaki 50 meters Barega alikick, na alipokick alimpata akampita. So kuna Kuna itilafu kidogo, but kulingana na mimi hapo tuombe Mungu pale, tuachie Mwenyezi Mungu, kama atatupa tutasema asante.
Mungu aitangulie.
Mungu aitangulie
Tuangalie fainali ya mita 800. Eunice Sum alitamba mwaka 2013 kule Moscow, Urusi. Safari hii ameingia, alisuasua sana kuingia awamu ya nusu fainali, lakini ameingia fainali kwa kishindo kiasi.
kabisa.
Nafasi ya Eunice Sum unaiona wapi?
Sum kwangu mimi 800, kuna msichana anaitwa Angie Wilson. Huyu ni Mwamerika huyu. Huyu ni msichana amekuwa akimbizana bega kwa bega, unyo kwa unyo na msichana anaitwa Semenya, Caster Semenya wa Afrika Kusini.
Afrika Kusini. Leo hii anaoga kwa kandanda.
Mara hiyo oga saizi yapiga mpira kule, bado ya vuruga pia kule kwa sababu ya ile high testosterone alizo nazo. Sasa kwangu mimi ni kuwa yeye atachukua dhahabu kulingana kwangu mimi. Na Sum kwetu ameng'ang'ana yeye, wacha nikwambie kitu kimoja, yeye ni mkimbiaji ule, ni champion, he's a champion. Na wajua kukimbia mbio za champion pia ni tactics na akili. So lakini kulingana na miaka miwili iliyopita Sum hajakuwa yule Sum tuliyekuwa tumfahamu.
Ajao katika ubora.
Ajawa katika ubora, mbio zake zote zimekuwa zikisuasua, amekuwa huku na huku, yashinda kila mara. Hata hapa nyumbani alipigwa na yule msichana wetu Janet Wanjiru, but hakuweza kuelekea kwa sababu pia kuna shida na hiyo mambo ya high testosterone, so pia ilimfanya akabaki nyumbani. So kwangu mimi ni Sum pale twabahatisha hata dhahabu ya bronze. Kwangu mimi pale kuna shida pia kwa sababu kuna watu pale wazuri, kuna wasichana wazuri wanakimbia, wako na time nzuri, wamekimbia mwaka jana na huu mwaka.
Mungu aitangulie. Nataka tuangalie leo mapema kabla ya kupanga ni NTV jioni.
Mungu aitangulie.
Kulikuwa na mchujo wa kuingia awamu ya nusu fainali mita 400. Mary Moraa amefanya kweli?
Mary Moraa, kuna jamaa huyu yaitwa nani kutoka Brazil. Kijana alikimbia naye hapa World Under 18 na alimuonyesha mavumbi kweli, kwa sababu ilipofika pale bado kama 150 meters alikuwa amempita Mary Moraa akiwa 200 mark. Kufika pale bado 150, Mary Moraa akainuka, akainua kifua, akasema wache itambe, twende ikatamba, na alimpiga yule kijana, na huyo kijana mwaka huu ameperform vizuri sana.
Akamwona yuko wapi? Ikatamba
So kwangu mimi namaanisha nini? Namaanisha kuwa Mary Moraa ni champion. Mary Moraa ajielewa, kwa sababu nimekuwa nikiangalia mbio nikija nikiwa kwenye jam nikikimbia heka heka, nimehangaika kufika hapa.
kwenye heka heka ya kuja, manake umehangaika kuja.
So nimekuwa katika ile heka heka, lakini nimemuona yule msichana amekuja kufika pale 100 meter mark, ule msichana alikuwa nambari 5, lakini alipoinuka akasema hapa naweza uma pia mimi naweza kuwa ndani. Alijaribu kabisa, hata angekuwa hata alikuwa au wa pili, ni ule tu ni kichwa kiliwahi mbele yake, but alikuwa amefikia wa pili.
Kamaliza watatu.
So kwangu mimi Mary Moraa anaweza fanya kaa kubet pale, tuweza pata bronze kwa sababu msichana ni mzuri sana. Hizo mbio zina watu wazuri sana, lakini kwangu mimi namweka pale category ya kupata bronze hapo, medali ya shaba.
Medali ya shaba sana sana.
Syombua ni msichana mzuri sana. Ukiangalia Africa Championship hapa alituokoa tukapata hiyo shaba tena, kwa sababu yeye ndiye alituleta, aliturudisha kwenye mchezo, tulikuwa tushatolewa.
Sio mbaya mzuri.
Lakini Mara alikuwa na injury. Sasa sikuelewa kwa nini huyu msichana alipiki injury akiwa hapa Kenya, na tuko na one of the best coaches mwenye alienda na hiyo team short races coaches anaitwa Bernard Ouma kutoka Rongai Athletics Club, kocha wa Manangoi. Yeye mwenyewe katema Manangoi akamwacha nyumbani kwa sababu ya injury. Hapa wamebeba Syombua wamempeleka kule. Syombua jana hakukimbia 4x4 mbio mpya katika World Championship kwa sababu alikuwa na injury. Bado ule msichana wamemweka kakimbia. Kuna vitu viwili hapa. Kimoja ni kwanza ni allowances. Maybe alisema no, acha niende bana nikapokea zile hela allowance.
Ya angalau kidogo
Mwaka bana aweza enda bila kupata kitu. But shida ya pili ni kwake mwenyewe kama sasa an individual ama athlete binafsi, kwa sababu lile jeraha lazidi aggravating, kwa lugha ya kimombo anasema it aggravates.
binafsi.
So kwangu mimi amejiumiza yeye, naweza lile jeraha naweza mweka nje tena kwa muda, kwa sababu tena kitambaje tena aanze kupick itakuwa ngumu sana kwake. So sijui ni nini kilitokea, kwa sababu amekuwa wa mwisho katika zile mbio kwa heat 1 ikianza
Tuangalie katika fainali ya mbio za mita 800 ambayo itakuwa kesho majira ya saa 4 dakika 10. Ferguson Rotich ndo tegemeo la pekee la Kenya pale, manake katika mchujo kuingia fainali Emmanuel Korir ilikataa.
kabisa.
Unaonaje nafasi ya Kenya mita 800 kwa wanaume?
Ferguson ni champion. Ferguson amempiga Rudisha mara kwa mara, pia hata hapa nyumbani aliwahi mpiga Rudisha. Ferguson ni champion. Ferguson shida yake tu moja ni kuwa yeye sijua anakuwa na nini, kwa sababu yeye mtu wa kukimbilia nyuma. Sijajua, sijawahi elewa hiyo tactics, sijawahi jua coach wake kwa nini hata siku moja hajamwambia Ferguson kimbia na katikati. Ferguson mbio zikianza tu hivi lap ya kwanza ile Ferguson ule atakuwa mkia kule. Ikifika 200 ndo Ferguson anza kujitafuta.
Ndio naamka.
This guy is a champion. Sijui kwa nini yeye hupenda kukimbia hapo, lakini sasa hizi Ferguson nitakana fahamu kitu kimoja, yeye amebeba nchi kwa sababu this year amekimbia one leading time 14 142.43. Hiyo ni masaa mzuri sana kwake.
Kweli.
So ajue nchi yamtegemee, kwa sababu Emmanuel Korir pale alisuasua, kwa sababu huu mwaka pia Emmanuel Korir bado hajakuwa ule Emmanuel Korir tulimjua mwaka jana. Mwaka huu amekuwa chini, level yake imekuwa chini. Lakini kuna jamaa nimekuambia kuanzia Ijumaa, nikakwambia Jumamosi na kuambia leo. Huyu jamaa aitwa Brazia Donovan. Hiki kikombe ni chake, mimi nakwambia. Huyu kijana ametrain kuanzia Januari, amekuwa akipiga mawimbi. Huyu kijana, wacha nikueleze kidogo. Amepigwa na mtu mmoja aitwa Saruni, hiyo ni World Indoor, alimchapa, lakini aliset Pan American Indoor Championship record ako nayo. Huyu kijana alikuja akakutana na Nigel Amos, akakutana na Emmanuel Korir, akawanyorosha tena. Lakini kwa mara ya pili wakaja pia wakamwonyesha ubabe kuwa hao ni wanoma. Kwa sasa amekuja nayo yatamba, ukiangalia mbio zake za jana, huyu kijana ametia fora, leo bado atatia fora kwa sababu mwili uko sawa, response iko sawa, kila kitu kiko sawa. Na tayari yeye focus yake ni gold medal. Ashaonyesha, ashatishia na tayari ataichukua kwa leo.
Ulisema ndo uwe bingwa katika riadha, lazima yani kila kiungo kishirikiane na mwili, ikiwemo akili.
Lazima, lazima. Lazima mwangalie Bekele jana akikimbia, akivunja karibu avunje rekodi, kakosea sekunde 2.
Sekunde 2 inauma.
Sekunde 2. Ni kwa sababu gani wajua? Ni mwili. Bekele mwenyewe anasema mwili ulikataa akiwa 30, akaachwa kabisa. But akaona wacha aregee, ajisikize, asikize mwili wasema nini. Akakuja kuwa karibu kilomita 2-3 hivi, mwili ukaregea wenyewe, ukaitika mwenyewe.
Ukaitika.
Jamaa akaanza sasa tena kufuata sasa. Akampita Lema hivi. Lema alishtuka pap, jamaa ashampita. Lakini alishtuka sana ni Legese, kwa sababu Legese hakuamini huyu jamaa alikuwa amewacha.
Yuko mbele yake.
Unajua alimwacha karibu na 150 meters kwenye mbio baba, hapo ni mbali sana, kurecover hiyo upige mtu huwa ni shida sana, lakini alikuja akapita. Mbio ni vile mwili, akili inaongea na wewe. Usipotie akili utaumia. Mwangalie tu hata msichana wetu Ruth Chepngetich alisema alifika mahali mwili ukakataa, lakini yeye akili yake alisema hapana, hapa kuna mimi, kuna nchi na kuna mazoezi niliyofanya nikijitayarisha kwenye mchezo, ni lazima nitie bidii, niki give up saizi hakuna tumaini tena. Na alienda akatuletea gold. So kwangu mimi leo tuna gold moja tayari. Kwingine tungoje mbio zingine zijazo, siweze sema kwa mengine.
Yani John Vaseline, asante sana kufanikisha mikiki ya dhahabu ya Doha.
Asante sana, nashukuru sana.
Siku nyingine njoo tena, manake umehangaika kufika, lakini Mungu ni mkuu.
Asante sana. Asante, nashukuru mimi.
Mungu atuweke. Yaani katika maisha ukiona kuna milima sana, milima ile inaita miteremko, manake kila mlima ukija mteremko kwa mahali pake. Kwa hiyo ipo siku itaja kuwa na miteremko, ndo mambo ya kwenda sambamba. Yoshua Makori, mwanaspoti, ukiniita naridhika zaidi. Kuwa na usiku mwanana, kwa heri ya kuonana.